Niambie ukweli kabisa.
Ukweli ni ile moyo wangu inataka tuendelee na bado naumia sasa, nikimuacha naumia, yaani ni ile roho yangu iko kwake.
Mara nyingi utapata kwamba kijana yuko katika uhusiano na mke wa mtu, lakini si eti anataka. Alianza tu kimzaha, labda alitaka kuchovya asali, akakosa kukumbuka walivyoamba wahenga wa jadi na fasihi kwamba mchovya asali hachovi mara moja. Okay? So baada ya kutaka kitu kifupi cha siku 2, 3, 4, wiki moja labda, imekuwa ni miaka. Yule mke hataki kuachwa, yule mke wa mtu hataki kuachwa. So vijana wengi ambao wameganda na wake za watu wamelazimishwa kusalia mle na wale wanawake. Hilo lieleweke vizuri. La pili ni kwamba vijana wengi wamepotoka. Mtu amekosa kuoa, miaka imesonga, because alipata mke wa mtu, na unajua yule mke wa mtu hamsumbui, hampigii simu hata usiku, uko wapi nini vitu Vijana wengi wameharibiwa life kwa sababu ya kuwa katika comfort zone. Watakuja kushtukizia baadaye kule watakapopigwa, watakapouawa, kwamba walikuwa wanafanya mambo yasiyofaa.